Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutafuta tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. CarryMastory amekuja hapo kumvaa Konde Boy, amekuja kumvaa Harmonize baada ya Harmonize kuwa amepost kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba kwa sasa hivi yeye atakuwa ni mtu ambaye ataishi maisha ya usingle forever. Maisha yake yote ameamua kuwa single na hakuna mtu yeyote wa kumpangia maisha. Maisha ni ya kwake, kila mtu apambane na maisha yake. Yeye kachagua maisha kuwa single forever na mwache abaki kuwa single hivyo hivyo, na hataki mtu yeyote amshauri maswala ya mahusiano tena. Ameamua yeye mwenyewe kuwa single, lakini watu wamwambia kwamba wewe unasema tupo single, lakini baada ya muda mfupi tutakuona ukiwa na mwanamke. Ni swala la muda tu. Watu wanamwambia kwamba haitofika hata Pasaka utakuwa kwenye mahusiano tayari. Mnasemaga tu hivyo hivyo, nipo single, nipo single, lakini baada ya muda mfupi tayari mnatangaza mpo kwenye mahusiano. Wasanii ndivyo zenu, ndivyo mlivyo. Kwa hiyo anamwambia kwamba mwamba anatuzuga kwamba yuko single, lakini haitochukua time atakuwa kwenye mahusiano. CarryMastory bana amekuja kuposti ujumbe ambao Harmonize kwenye biography yake ameamua kubadilisha na kujiita ni single forever. Akisema kwamba Harmonize ana mahangaiko sana, mwanae kaolewa, Kajala ambaye ni mpenzi wake, mwanae ameolewa, alafu yeye anakalia kuandika at single forever. Kila mtu anatafuta kiki kivyake jamani. Inaonekana umeamua kutafuta nawe kiki kwa njia yako. Mwenzako kule ametangaza binti yake anaolewa, na wewe unakuja kutafuta kiki kwa njia yako nyingine. Anyway, acha tuone kitaishia wapi hiki kitu. Kwa maana yake Harmonize anatafuta kiki baada ya kusikia Paula ameolewa, naye pia anatangaza yuko single forever. Kwa hiyo maana yake ni kiki juu ya kiki, yani hawataki kupoa. Kila mmoja anakuja na kiki yake hapa mjini. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Sisi ni wanani tuwabishie? Sisi ni wanani tuwabishie? Watu wameamua kuwa single, alafu tuanze kuwabishia. Sisi tunafurahia tu wa uwepo wao kuwa single. Wasema wewe naye umekosa story, mbona hiyo single forever ina wiki mbili sasa hivi? Hapo aliweka ili wakati alipotoa ngoma yake ya single again. Wasema kwamba wewe umeona leo, sisi tushaona kitambo sana. Wanasema kwamba unaweza kupata tips mbalimbali karibuni. Wanasema kwamba inawezekana ni ndugu yake, haituhusu kuoa, alafu usikute Mondi naye ndugu yake hairuhusu. Inawezekana ni ndugu yake, haituhusu kuoa, alafu usikute Mondi naye ndugu yake hairuhusu kuoa. Nina wasiwasi wasanii wa WCB wote na hata wale waliotoka WCB, ndugu yao ni moja, yani hawaruhusiwi kuoa wala kuolewa, ni single forever. Ndio maana Harmonize hajaoa, Rich Mavoko hajaoa, Rayvanny hajaoa, pia na wasanii wote ambao washatoka WCB hawajaoa. Inaonekana dawa yao ni moja, wote hawaruhusiwi kuoa. Wasema huyu ni mtu anayetumia mitandao hovyo, yani ni kama limbukeni, kila siku anakuja na kitu kipya, kila siku anakuja na kitu kipya. Wasema sipende kujinenea huyu mwamba. Wasema no bad idea. Kiki is too much in Tanzania. Yani wanapenda sana mambo ya kiki kuliko kufanya mziki ambao ni mzuri, watu wakawapokea. Wasema angepiga tu nyeto mpaka mwisho, hapo hana shida na mtu. Wasema forever not forever not forever madam, umeelewa? Wasema kwamba jamani, eti single boy forever, wapi na wapi? Na wapeni tu siku chache, ndani ya mwezi mmoja mtamsikia tayari yupo kwenye mahusiano mengine tena. Hawezi kuwa single huyu hata siku moja. Ni swala la muda tu, nawaambieni kama utani kwamba haitochukua round na atakuwa tayari kwenye mahusiano mengine. Lakini sasa hivi anakwambia yeye ni single forever, lakini anakwambia haitochukua time, huyu mwamba atakuwa kwenye mahusiano mengine tena. Ni swala la muda tu, tuendelee kuvumilia, tuwe na subira na tutaona mambo yanavyokuwa. Konde Boy hajawahi kuwa single, ni kujitangaza tu yuko single, lakini hawezi kuwa single. Wasema CarryMastory, wewe ndio unaona leo, wakati mwingine tumeona toka wiki iliyopita. Acha ujinga wewe, alifanya hivi kupromote ngoma yake ya single again. Wasema Tanzania hii nchi ya ajabu sana, ukute hata maana ya forever hajui, ndio maana ameamua kuandika hivyo. Wasema utoto ni mwingi sana, bina muda basi anahangaika mno, anatafuta msaada ili aweze kupendwa kwa lazima, lakini wanawake wameshamfungia vioo. Lakini Harmonize nakumbuka kipindi kile alisema kwamba anaenda kutoa zawadi kwa wanawake ambao watakuwa wanampenda, na akasema kwamba kuna gari anataka ampatie mwanamke. Sasa leo hii tena imekuwaje anasema kwamba yuko single? Yaani kwa kweli huyu jamaa drama zitamuua, kiki zitamuua, anapenda kiki za kijinga sana.
na bado tu hafanikiwi na kiki zake hizo, na bado anayumbishwa na mapenzi. Wanasema kwamba sawa single boy, tunakupenda hivyo hivyo na usingo wako. Karibu kwenye peji yangu ujipatie tips za maisha. Kwamba single boy wetu bana, karibu bana ujipatie tips za maisha. Karibu kwenye peji za huyu mwamba, huyu mwanadada akupatie mbinu za maisha nzuri nzuri kweli kweli. Wanasema kwamba single gani tena jamani? Wanasema kwamba asituchoshe bana, tumeshachoka na mambo yao ya kijinga, kila siku kiki zile zile. Wanasema kwamba sasa anamkomoa nani hata kama akiwa single? Si ni maisha yake, kila mtu ana maisha yake, yeye apambane na ya kwake na sisi tupambane na ya kwetu, kila mtu na maisha yake. Wanasema kwamba kampa mimba Kajala huyo. Wanasema kwamba ana kichaa huyu mwamba huyu. Wanasema naye anahangaika jamani, bangi hiyo jamani sio nzuri. Anunue range wataendana tu. Bila range Kajala hawezi akarudi kwake. Wanasema kwamba hana hela. Mwambie huyu hana pesa tena, alijua pesa ni makalio, kuwa atapendwa tu hivyo hivyo. Asivi Sala anamdai pesa zake na asivi hana sehemu ya kutoa pesa za kulipa. Kalima Story, msaidieni ndugu yenu, mchangie pesa apate pesa za kumlipa mwanadada Sara. Sara atamfunga msanii wenu na atapotea kabisa kwenye game. Kwa namwambia Sara akiamua kesi yake kama anavyosema kina Juma Lokole, muda si mrefu inakuja, inataradadi, inarudi upya. Kwa hiyo dada yetu anaenda mwamba anaenda kumfunga dada yetu ambaye ni Sara shemeji yetu huyu anaenda kumfunga Harmonize, na Harmonize anapotea kwenye game kabisa. Kama kweli itakuwa kama inavyodaiwa na watu, kesi imeshakuwa ya moto. Wasema kwamba I say kwa hiyo anamaanisha kwamba sasa hivi hataki kuoa, hataki kuoa kabisa, au anatuzuga tu sisi tukiongea tuonekane ni wabaya. Mimi huyu jamaa sijawahi kumuelewa kabisa hata siku moja. Mambo yake ya kiki za kijinga ambazo hazina maana zinaniboa kwelikweli kila siku, zinanikera, sio siri, zinanikera sana. Wanasema kwamba haya bana single boy, sisi tunakusubiri utoe ngoma nyingine tu, hatuna shida na mambo mengine ya kwako. Shida yetu sisi tunataka utoe ngoma nyingine tena na si vinginevyo. Na si vinginevyo. Wanasema kwamba haya bana single boy, all the best, kila la heri kwako, Mungu akulinde, Mungu akusaidie. Bwana mimi ni sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyo kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja aki bless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila siku kila mara tunakuwa tunapita nazo kwa siku zote.